Baada ya kunipa ile milioni 1, nilivyoanza kuishika tu ile pesa nikaanza kutetemeka mwili, nikajikuta na kama na paralyze vile, na wakanichukua kunipeleka hospitali.
Mm. Mm.
Kwanza nilizimia kwa muda wa siku 3. Nilivyozimia nikajikuta moja kwa moja nimeletwa huko. Sasa katika lile gari lenyewe nilivyokuwa nimepanda, naliona kama linapaa vile, yaani linapaishwa, yani linapaishwa, yani kama meli fulani hivi inayopaa, umeona. Basi mimi moja kwa moja nikajikuta niko kwenye hii nyumba hapa. Sasa sielewi na nyumba yenyewe hii nina matatizo sana.
Mm. Na aliyekuleta ni Tajiri Chui mwenyewe, alikwambia anakuleta sehemu hii kwa ajili ya kupumzika.
Baada ya kunileta hapa akaniambia kwamba naomba upumzike hapa. Nikamwambia nipumzike hapa kwa sababu gani? Maana hili nyumba yangu yenyewe umenipa hili jumba lenyewe lina maajabu na mambo mengi, yaani silali kiufupi, yaani hatulali usiku mzima. Umeona watu wanakuja wanaimbaimba humo ndani, umeona napiga piga makelele, unajikuta sometime umelala nje, umeona.
Mm.
Kwa hiyo mimi kiufupi hii nyumba alionipa vile vile mimi siitaki.
Na sasa hivi ulali kabisa ndani kutokana na mauzauza ambayo unaendelea kuyaona kwa ndani.
Silali kabisa, yaani na wajukuu zangu, juzi nimemkuta mjukuu wangu kalala nje, mimi mwenyewe nimekuja kutolewa, nimejikuta niko makaburini.
Mm. Mm. Mm.
Eh. Sasa nashangaa mtu ananiamsha, "We bibi fulani, we bibi fulani." Nashtuka, he, niko makaburini nimelala. Sasa hii nyumba au pia ndio sawa na yale magari yake aliokuwa ananiletea yale majeneza. Kwa hiyo mimi naona moja kwa moja jeneza ni bora tu mimi niondoke nende nikapange hata chumba cha shilingi 30,000 ili mradi niwe kwangu, lakini sio kuishi kwenye hii nyumba.
Mm. Hapa ulipi kodi lakini.
Hapa silipi kodi, nilikuwa silipi kodi kwa kuwa aliniambia, "Mama, kaa hapa upumzike, nimekununulia hii nyumba," lakini nyumba yenyewe na mauzauza kama haya, kwa kweli sitaweza kukaa kwenye hii nyumba, ni bora niende nikapange.
Mm. Umeongea naye mwenyewe kumwambia sehemu ambayo umenileta sielewi?
Nilimpigia simu kumwambia, akaniambia, "Mama, nawe kila kitu nasema kwako wewe, mara kuletea gari, mara majeneza, nimekuletea simu pia huitaki, si nimekuleta pale Ubungo pale, nimekupa hela vile vile umezikataa, mpaka zimekupa malaza kuparalyze." Umeona? Kwa hiyo mimi sasa hivi nachokiona mimi sasa hivi, kwa hiyo kwenye hiyo nyumba pia unasema ni mbaya. Kwa mimi sasa hivi mama, sina msaada tena na wewe, na kuacha. Ndio jibu alonipa.
Na hii nyumba tukiangalia ni nyumba ambayo kama vile hivyo vitu havitokei, ni nzuri, ipo katika mazingira ambayo ni mazuri na mandhari yake pia ni mazuri. Kivipi mama anasema hivi kwamba ina mauzauza kibao?
Hii nyumba mwanangu, siona hivyo.
Mm.
Hii nyumba na vitu, hii nyumba na vitu vya maajabu hii nyumba hii.
Mm.
Yaani mimi sitaki. Yaani ukiona mtu mpaka anaikataa nyumba yake, nyumba nzuri kama hiyo anaweza kuiacha kweli?
Hapana.
Lakini hii nyumba siyo nyumba. Yaani hii nyumba inanipaisha mpaka usiku mimi naweza nikajikuta kama nimelala kwenye maji. Sio kwamba nimelala kitandani. Yaani kwenye maji unakuta mtu unaelea. Mbona mimi mbona naelea nashangaa. Kushangaa kule unajikuta unadondoka chini. Puu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo hii sio nyumba. Yaani siona uzuri wa hii nyumba. Hii sio nyumba mwanangu.
Sasa tunafanyaje mama? Yaani nini ambacho kinafuata baada ya hapo?
Hapa mimi tena cha kufanya sina. Mimi mwenyewe kwanza bado ninaumwa. Cha kufanya hapo tena mimi sina. Yaani hapa mimi cha msingi bora tu niende nikapange. Yaani kuanzia leo hii hapa nahama, naondoka humu ndani. Vitu vimeshatangulia, vimeshaondoka, nilichobakia mimi mwenyewe, nafunga mlango, naondoka. Na kukabidhini nyinyi wenyewe waandishi wa habari, mtampa funguo yake. Mimi sitaki hata kumuona.
Sisi tumekuja kwa ajili yako, labda pengine umpigie simu meneja wake. Meneja wake umewasiliana naye kumweleza yote ambayo yametokea na ajue namna gani ambavyo anaweza kukusaidia.
Meneja yake sijamuelezea bado, lakini yeye nadhani atakuwa amemuelezea kwamba mama huko kashaanza, anasema na ile nyumba itakuwa na mauzauza, na anajua mimi na act, lakini si act.
Mm.
Mimi niko live naongea vilivyokuwa vitu vya ukweli. Kwa hiyo meneja yake mimi sijamuelezea kiufupi.
Okay. Kuna watu wanakutafsiri vibaya. Kuna wengine wanasema pengine mama ana kinyongo chake tu moyoni kwa sababu mwanaye amefanikiwa. Hebu waelezee kuhusiana na hilo ambalo wao wanakuwa wanalifikiria kwa haya ambayo unakutana nayo katika kuhakikisha unamrejesha mwanao.
Mimi kiufupi,
Mm.
mimi sina kinyongo na mwanangu kwa sababu na kipato chake alichokipata ambacho sikielewi. Sina kinyongo naye kwa kuwa ni mtoto.
Mm.
Mtoto akinyia mkono huwezi ukaukata. Kwa hiyo wao wanavyotafsiri wengine Watasiri wanavyofikiria wewe, lakini wanavyofikiria wao, lakini mimi sina kinyongo naye mtoto wangu kwa sababu ni mtoto, nitampa nani? Nitamtupia nani? Ati bovu liko shambani kwangu. Siwezi, sina mtu wa kumtupia. Tabakia hivyo kwa mtoto, lakini mali zake na vitu vyake vingine kama mfano na ile jumba na magari yake siyataki,
Akae nayo tu mwenyewe.
akae naye tu mwenyewe. Niko lazi kabisa, akae na vitu vyake, kwa sababu hapa nipo kashani, hapa yenyewe ugonjwa unaokuwa nao wajuzi mpaka sasa hivi bado mikono inatetemeka, kila kitu kina yani ndio hivyo ilivyo. Kwa hiyo unaili kwenye jumba sikai, sikai kabisa, naondoka,
Leo unaondoka.
naondoka leo.
Umefanya jitihada sana za kumrejesha Chui, lakini kama vile jitihada zako zimegonga mwamba. Nini ambacho anakichukua sasa? Yaani maamuzi gani ambayo anayachukua mama sasa hivi?
Mi maamuzi ninayochukua sasa hivi nimeona nimwache tu aendelee na mambo yake, kwa sababu kila kitu tumeshampa, wengi watu wameshamfuata kwake, wachungaji, wa maustazi, kamkamata siku hiyo twende kwa Mwamposa, tumefika kwa Mwamposa pale kanitoroka.
Okay.
Sasa nifanyeje tena la kufanya tena, namwacha tu, maana sasa hivi kashafikia hatua mpaka mimi mwenyewe kashanipa maradhi tayari. Hapa tena silimi, hata bustani zangu zile kama mnavyoziona hivi haziendelei, sizifanyi.
Ufanye tena.
Na jumba lenyewe na mauzauza hii tena nifanye kama bustani. Mwe bustani kwenyewe kunaweza kuwa kuna vitu. Naweza nikafanya mwisho wa siku shakuwa gomba. Bora niache tu niondoke tu nikaendelee na bustani yangu ya pale Ubungo. Basi hii ya kwake hii hapa akae naye mwenyewe. Ile pale kwa kwangu mwenyewe nimetengeneza, nitaenda mwenyewe kuitengeneza, lakini hii sitaki.
Pesa ya kupanga unayo, lakini
Pesa kupanga ninayo.
na ndio alikupa yeye.
Hiyo nimetafuta mwenyewe kwa jasho langu mwenyewe wakati kabla hajanipa haya maradhi ya ugonjwa.
Kwa sasa akileta tena misaada kwako itakuwaje?
Sitoipokea. Sipokei kabisa. Sitaki msaada wake wa aina yote. Nitatumia tu jasho langu na wanangu wengine watakachoniletea, nitakula bamia, nitakula nani matembele, nitakula nini, lakini msaada kwake yeye tena siutaki. Sitaki. Nimejitahidi, nimekataa gari. Nimejitahidi, nimekataa simu. Nimekuja kupokea hela tu, kushika tu kidogo ndo zimenipa maradhi haya ya kutetemeka mikono.
Mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi sitaki. Naombeni mnisamee. Sitaki. Na mtoto wenyewe kwanza simtaki.
Na mtoto umemkataa.
Nimemkataa.
Huwezi kumkataa mtoto, lakini hata kama akiwa jambazi.
Sawa. Lakini kwa mastaili hapa amenipa maradhi haya, angalia mkono wenyewe, umeona mkono unavyonifanya mwanangu.
Umeuona, yani huwezi.
Kwa hiyo mimi sitaki. Simtaki kabisa.
Mama, tukushukuru, lakini pia kwa mashehe utaenda kwa ajili ya kuweza kufanyiwa dua na kuweza kukaa sawa.
Kwa mashehe nitaenda. Kuna ustazi mmoja aliniambia atakuja kunifanyia dua hapo nitakapokwenda kupanga, sio hapa aje hapa, kwa sababu akija hapa naweza akamkuta naye mauzauza mtoto watu naye akaja akaparalyze. Nitatoka mimi nitakakwenda kupanga na afu ndo nitani.
Kwa Mwamposa tena ndo basi tena.
Akoma Mwamposa basi, kwa sababu tumeshaenda akanikimbia tena, unasema huyo mtoto huyo tena ni nyoka.
Yeye ni Muislamu, akanajiuliza kwa nini unampeleka kwa Mwamposa pengine.
Hata mimi ni Muislamu, sio Mkristo. Mimi ni Muislamu, ila kutokana na maombi, kutokana na yale mambo yake aliyokuwa nayo kwa maombi, tulikuwa tunaomba anamhitaji sana Mwamposa ili amsaidie, lakini mtoto wenyewe ni fedhuli, hataki kusikia.
Yalikuwa anamhitaji Mwamposa.
Basi na mimi nimeamua kumsusa, simtaki kuanzia leo.
Kwa hatuendi tena kwa Mwamposa.
Hapo siendi, nitaenda kujitibia mwenyewe maradhi yangu alionipa haya na milioni 1 yake haya, ngoja nikajitibia maradhi yangu. Kaa hivyo hivyo yeye mwenyewe.
Wazazi wengine wanakushangaa inakuwaje mama anamkataa mtoto ambaye amembeba tumboni kwa miezi 9.
So mimi wako wengi tu walianza kuwakataa hata watoto wao, lakini mimi kwa matatizo haya anayenipa, mimi namkataa
Kabisa yani.
kabisa, yani sitaki.
Na familia inasemaje kwa ujumla? Ana wajomba pia na mashangazi upande wa baba huko.
Wote ndugu zake wote, baba wadogo, kina wajomba, washangazi, kina mama wadogo wapo na wadogo zake wapo, lakini kila mdogo amemwambia mama, kwa hiyo kaka ndo kakufanya hivi mpaka sasa hivi umerudi leo, umerudi umekuwa hivi mama? Anaambia yeye, sababu nini? Kanipa milioni 1. Milioni 1 imekufanya hivi mamangu? Tukamwambia yeye, huyo mama hata sisi hatumtaki hata kumsikia mama. Yaani mama ukija kumkubali tena huyo kaka hatumtaki. Na ndugu zangu wengine wakasema sisi hatumtaki hivyo hivyo, hatumtaki hata kumsikia huyo. Mzazi kakupa mawazo, ngoja tukutibie upone, wewe mwanao akija kukugusa tena hapa, wallahi mwanao tunamuua.
Kwa hiyo na wao hawataki kumuona.
Hawataki, wanasema watamuua. Sasa kuliko kumuua abakie na mambo yake ya kifrimasoni, kama watamuua wenyewe mafrimasoni watajua wenyewe, lakini wao familia yangu wasiingie kwenye dhambi hiyo. Mimi sitaki, na mimi nimwambia nyinyi mwacheni kama alivyo, kwa watamwacha.
Umefika mbali sana mama kumkataa mtoto.
Yaani nimemkataa na uchungu. Uchungu nauma. Mimi mwenyewe mikono hii inapofanya hivi nafikiri nasikia raha. Sisikii raha, ananiumiza. Kwa kweli naumia. Na kama kuna mzazi mwingine mwenye mtoto wa design hii hapa, kwa kweli nao mzazi kama naye huwa anashiriki na mambo ya mtoto wake, mimi nawaomba wazazi wengine nao wasige mambo ya hao watoto.
Natumai wazazi wengine watajifunza kupitia hiki ambacho kimekutokea wewe pamoja na mwanao ambaye ni Tajiri Chui.
Tena wakiona watafurahi sana, watasema huyu mama ana msimamo. Maana ingekuwa mama mwingine angeshiriki na mwanae kusema mtoto sana miela, basi ngoja na mimi enjoy nile bata. Sasa mimi sitaki kula bata za design hiyo. Yaani bata tutafute wenyewe kwa jasho letu ndo tule.
Mama anasema bata tutafute wenyewe kwa jasho letu ndo tule, lakini sio kwa njia hiyo. Tumekamilisha kihivyo, tuliamua kufunga safari baada ya kuwa nimempigia simu na kama ametueleza kwamba yuko maeneo haya, na kubwa zaidi kutaka kujua nini kilichokuwa kinaendelea baada ya ile siku pale bustanini kuwa amedondoka baada ya chui kuwa amempatia fedha. Hadi wasaa mwingine, lakini mama, tukutakie kila lenye heri katika kile ambacho unaenda kukifanya sasa hivi kwenye maamuzi yako.
Na mimi nawashukuru sana wanangu kwa kuja kunitembelea, japo mmekuja mmekuta hata ugali sijapika, mkono wenyewe mbovu, mfanyakazi naye katoka, sielewi hapa ameelekea wapi.
Na mfanyakazi alikuletea wewe chui?
Aliniletea lakini nilikuwa simtaki, maana msichana yenyewe yule naye simuelewi, maana haeleweki, maana anamuona muda mwingine unakuta analukaluka kama chura, naambia huyu naye huyu atakuwa yu wale wale, huyu kaniletea
Haeleweki eleweki. Ili balaa hili.
ili balaa hili. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, karibuni sana wanangu, mnaondoka na njaa yenu.
Asante. Si kubwa ni kuona mama yetu ukiwa sehemu salama, yaani ni kutaka kujua mwisho wa haya yote ambayo yanaendelea kwenye familia yako.
Mimi kwenye familia yangu ndo hayo mnayoona yanayoendelea, na mimi mwenyewe mnaniona hivi.
Asante mama.